Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Wakuu wa vyuo vya elimu na mafunzo na ufundi kote nchini, barake bara na visiwani, viongozi wa dini, na leo tunao mashehe wakiongozwa na shehe mkuu wa mkoa, lakini mababa askofu, mapadre na wachungaji ambao pia tayari wameshabariki maonyesho haya ya wiki nzima. Wafanyakazi wote wa NACTE, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao pia anakuja kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, washiriki wote wa maonyesho haya. Na leo tunao wanafunzi kutoka vyuo vya elimu ya juu, lakini pia sekondari pamoja na shule za msingi ambao pia wameshiriki kwenye maonyesho, lakini pia kuja kushuhudia uzinduzi wa maonyesho haya. Bila kuwasahau wanahabari wetu, mnafanya kazi mzuri, lakini hatuwezi kuwasahau pia wasanii wetu, Mpoto Band wakiongozwa na mjomba Mpoto, lakini pia na kikundi chetu maarufu sana kinaitwa Mwina Mila.
Nitembee, nitembee, nitembee. Edgar anaweza akaingia ndani sasa hivi, anaweza akaingia ndani,
Hongera sana. Na kamanda leo akavaa jezi nzuri kabisa kama ile ya Harmonize ya kuweka vijiko na nini, na yeye amepachika pachika vitu.
akanyigi vizuri, alafu ushaelewa
Hongera sana, tupige makofi Mwina Mila.
ana
Wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Edgar anaweza akaingia ndani, alafu Rafuta akacheza hii
Sijaisikia vizuri. Na wasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
malengo kwa wananchi. Edgar yeye akaingia ndani akacheza shoti za
Hakika kazi iendelee. Ndugu washiriki, awali ya yote nami niungane na wenzangu walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema leo na kutujalia kuja hapa kushuhudia tukio hili kubwa la uzinduzi wa maonesho yatakayochukua wiki nzima hapa jijini Dodoma.
umenielewa? Eh, naenda white
Ninajihisi kuwa mwenye bahati sana na wizara hii ya elimu. Hii ni mara yangu ya tatu nikishiriki maonesho mbalimbali yanayotokana na ubunifu, ufundi, teknolojia na utafiti ambayo yanaendeshwa na taasisi zetu na vijana wetu, wanafunzi na wabunifu mbalimbali kwa kuonesha kwa jamii inayotuzunguka. Nikiwa hapa Jamhuri tumeshafanya mara mbili, lakini pia na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam juzi hapa nilikuwa pale kushuhudia kazi za wasomi wetu watafiti na ubunifu. Lakini nakumbuka tarehe 11 mwezi huu wa 5 nilikuwa hapa kufunga mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu inayojulikana kama KISATU kwa mwaka 2021, na leo hii tena ndani ya uwanja huu huu wa Jamhuri nimekuja kuzindua maonyesho haya ambayo ni ya pili kwa elimu na mafunzo na ufundi yanayojumuisha kazi mbalimbali za Watanzania wabunifu wanaokuja kuonesha namna ambavyo wanashiriki katika kuboresha uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, kwa kutukaribisha na kukubali shughuli hii iendelee hapa Dodoma. Kwanza sisi wana Dodoma tunafurahi kwa sababu inatupa nafasi ya kuja kuona ubunifu, lakini pia kujifunza mengi ya maonyesho haya, lakini pia mwishoni tunaweza kuzipata hizi bidhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana, endelea na tabia hiyo. Na Dodoma hapa ndio makao makuu ya nchi na makao makuu ya serikali, kwa hiyo hapa ni mahali pake. Kwa hiyo niombe tena Wizara ya Elimu, maonyesho mengine mje hapa hapa Dodoma, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya nchi. Dodoma oye! Makao makuu ya nchi oye! Lakini vile vile nalipongeza sana Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi NACTE, ambalo kwa kushirikiana na taasisi ya sekta binafsi Tanzania pamoja na vyuo vinavyotoa elimu na mafunzo ya ufundi kwa kutoa mchango mkubwa sana wa kuanza kuleta na kukaribisha Mabanda ya taasisi mbalimbali zaidi ya 150 ambazo zitakuwa hapa.
dongo la mama ile mama da.
Na kabla sijaendelea kueleza nini nimewaletea leo Watanzania kupitia Wanadodoma, nimekuja na mzigo mzito wa salamu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amenituma niwasalimie, pokeeni salamu zenu. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote wawili hawa wanafuatilia tukio hili kupitia television zetu, naye pia amenituma kuleta salamu zake. Pokeeni salamu zenu wana Dodoma. Kama ambavyo nimesema, wanafuatilia mwenendo wa maonyesho haya na hasa uzinduzi huu. Wanaamini kuwa maonyesho haya yana mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu wa nchi, lakini maonyesho haya yana mchango mkubwa sana katika kukuza vipaji vya Watanzania, katika kubuni mambo mbalimbali ambayo pia tumeyaona, lakini uelewa wa nini nchi hii inayo fursa za kutosha ambazo sisi wote tunaweza tukaamua kujikita kwenye fursa hizo. Lakini pia natambua kuwa maonyesho haya mwendelezo wa kongamano lililofanyika jana lilokuwa linajadili, lakini pia ushirikishwaji wa wadau mbalimbali ikiwemo serikali, vyuo na waajiri kutoka sekta binafsi katika kukuza ujuzi na umahiri wa rasilimali watu ya taifa hili la Tanzania. Juhudi zote hizi zinaonyesha kuwa mnatekeleza kwa vitendo dhamira ya serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza maendeleo haya, lakini pia katika kuweka msisitizo muhimu wa elimu tulionayo hapa nchini. Baada ya kuwasili katika uwanja huu, nimepata fursa kutembelea baadhi ya maonyesho machache kati ya mengi, na mengine yataendelea kupangwa maeneo mbalimbali. Nimejionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na Watanzania kupitia vyuo na taasisi zetu binafsi na zile za serikali. Hakika Watanzania tunaweza, tujipigie makofi Watanzania. Napenda kusema kwamba nimevutiwa sana na maonyesho haya na naamini maonyesho haya kadiri ya siku zinavyoendelea, Watanzania tutanufaika zaidi na tutafurahishwa zaidi. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani, na yeyote ambaye anakuja Dodoma kwa kupita atumie muda wake kuja hapa uwanja wa Jamhuri kuja kuona maonyesho haya. Na maonyesho haya yatakuwepo hapa kwa siku 7, ambapo kila mmoja kwa wakati wake atapata fursa ya kuja kuona vitu mbalimbali. Na mimi nasema leo tunaye mjomba Mpoto hapa na Mwinamila. Hawa waendelee hapa, watengewe eneo lao. Wala wanakuja kuona maonyesho haya wapate na burudani. Mjomba Mpoto ana vitu vingi, ana uwezo mkubwa, na leo amepiga suti, ingawa imeshonwa nyingine chini nyingine juu. Mjomba Mpoto bwana, na yeye sare zake nchi hii hakuna ambaye anaweza kuiga. Lakini Mwinamila naye apate eneo lake, naye pia wanaburudisha. Wanapokuja hawa wananchi eneo hili wiki nzima, basi kuwe na burudani. Kwa hiyo wana NACTE, hilo msisahau, tunahitaji eneo hili kuwa na burudani mbalimbali. Nitumie pia nafasi hii kuwapongeza washiriki wote wa maonesho ambao mmekuja hapa kutoka kote nchini kuja kuonyesha kazi za ubunifu mnazozifanya kwenye maeneo yenu. Nimetembelea sekta binafsi ambazo zinajishughulisha na ubunifu wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama pale Intertech, lakini nimetembelea vyuo vya elimu ya juu. Nimeenda pale chuo cha usafirishaji cha taifa, ni chuo cha elimu ya juu, lakini nimekuta wajasiriamali wadogo wadogo wanaonesha bidhaa zao, lakini pia wanaonyesha namna walivyokuwa wabunifu kwa kubuni kutengeneza bidhaa mbalimbali. Nimeona pia maeneo mengine, shule zetu za msingi na sekondari nazo pia zitaonesha hapa wiki nzima. Hakika kwenye maonesho haya mtafaidika kuona mambo mengi. Tunaona pia na huduma za kibenki ziko hapa, mabenki yetu yote yako hapa. Naona pale CRDB, NMB, Na NBC wote wako hapa. Hapa kila kitu kitapatikana hapa katika wiki hii ya siku 7. Maonesho haya mmeandalia vizuri na kwa kweli yatakuwa yanavutia wengi. Kazi yangu leo mimi ni kuja kuzindua tu, lakini ninapokuja kuzindua lazima niwaambie wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, kwamba maonesho haya ya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Niseme tu kwamba kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda ya serikali yetu inayolenga kufikia uchumi wa kati na wa juu na ule ulioko endelevu. Kauli mbiu hiyo pia inaunga mkono maelekezo ya serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, ambayo yanaitaka serikali kubuni mikakati zaidi ya kujenga uchumi wa viwanda jumuishi, fungamanisho, shindani, vinavyotumia malighafi za ndani, teknolojia ya kisasa na kukidhi mahitaji ya soko la ndani hata nje ya nchi pia. Hizo bidhaa nilizoziona hapo, huo ubunifu niliouona hapo unakidhi kuingia kwenye masoko ya ndani ya nchi na pia na nje ya nchi. Kwa ni muhimu tukauonyesha, lakini baadaye tuongeze ubunifu zaidi, tuzalishe bidhaa hizo ziwe nyingi, tuanze kuzipeleka kwenye masoko. Haya ndio malengo tunayoyalenga.
Asante kwa kutazama OSTV.